Nikukaribishe tena tuweze kujifunza pamoja maarifa ya ndoto. Ndoto ni maisha halisi kabisa endapo ukipata maarifa. Naomba kwa yeyote unayepiga simu usinisimulie maisha yako, elezea ndoto yako. Ndoto yako inaweza kuelezea maisha yako ulionayo na unaopitia na kipi ufanye ili Mungu aweze kukuvusha zaidi na zaidi. Ingia kwenye YouTube channel yangu, tafuta Nabii wa Ndoto, subscribe hapo, acha comment yako ya ndoto hapo, ili siku nikiwa ninaanza kuupload ndoto nyingine basi niweze kuanza na ndoto yako uliyo comment hapo kwenye YouTube. Na vile vile YouTube nimeweka ndoto nyingi sana, mafundisho mengi zaidi na zaidi. Ukiingia hapo utajifunza. Mungu akubariki sana. Ni mimi wako Nabii wa Ndoto, Pastor Philip Mbasha. Leo ninakuletea ndoto ya kuota kisima. Mtu anaota maji ya kisima. Unaweza ukakuta kisima kina maji ya utelezi. Unaweza ukaota unachota maji kwenye kisima kwa tekeo, unabeba maji unachota kisimani kwa ndoo. Unaota kisima kimebomoka, unaota kisima kina nyoka, kisima kina vyula, vitu vingi sana watu wanaota. Lakini leo naelezea ndoto ya kuota kisima au maji ya kisima. Nimeshaelezea maji ya mafuriko, nimeelezea aina za maji kwa ndoto. Lakini leo niko kwenye maji ya kisima. Ndoto nyingine za maji ukiingia YouTube utaziona. Kisima kina maana mbili tu kwenye ulimwengu wa roho. Maana ya kwanza ni urithi na maana ya pili ni uzima. Maana ya kwanza ni urithi na maana ya pili ni uzima. Kwa nini kisima ukikiona ni urithi? Kitabu cha Mwanzo kinazungumza sura ya 26 mstari wa 12 hadi wa 22. Biblia inasema mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara mia zaidi. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mtu mkuu zaidi, akastawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali nyingi, kondoo, mali na ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote, hapa ndo tunaanzia. Biblia inasema na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Abraham baba yake, Wafilisti walikuja wakavifia, wakavijaza udongo. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za babaye Ibrahim, maana wale Wafilisti walikuwa wamefia baada ya kufa kwake Abraham. Naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita baba yake. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yaliyobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombania wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni maji yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu waligombania. Wakachimba kisima kingine, wakagombania hicho tena, akakiita jina lake Sitina. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho akigombaniwa, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa Bwana amekufanyia nafasi na zidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Sasa hapa utaanza kuelewa kitu kimoja. Ibrahim ndo aliochimba visima, akaacha visima vile kama urithi, lakini Wafilisti wakaja wakavia kwa husuda zao, kwa njama zao, kwa hila zao, kwa wivu wao, kwa walivyovikia vile visima. Biblia inasema ndipo Isaka akaenda kuvifukua vile visima. Alipofukua visima vile akataka vikabidhi kwa jina, nao wakavigombania. Akaja akafukua kisima cha mwisho, kikawa ni urithi wake. Kwa hiyo Abimeleki aliona wivu. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukaona kisima kina vyula, inamaanisha kuna mambo ya urithi ambayo Mungu alitaka kukurithisha au ni ya kwa familia. Kwa hiyo yataenda kuharibika, yataleta shida. Au kisima unaona kina matakataka au kina kitu chochote, kinakuwa kinaashiria kwamba kuna shida kwenye urithi ambao upo. Kama una watoto wako, basi Mungu anakujuza, labda watoto wataanza kugombania hizo mali za urithi. Kitu cha pili ni nimesema ukiota maji ya kisima ni uzima. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 7 na wa 9. Biblia inasema mstari wa 7, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria, maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, ungalijua kalama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea katika kisima hiki ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Kwa hiyo hapa unaona Yesu Kristo anajitambulisha kuwa yeye ni maji yaliyo hai kutoka kwa kisima, na yeyote anywaye hataona kiu kamwe. Kwa hiyo ukiota kisima, maybe unateka maji kwenye kisima, ndoo yako kubwa, ndoo yako safi, ni neema ya Mungu ambayo inajitosheleza ndani yako. Inamaanisha una karama. Ndio maana Kristo anasema ungalijua karama za Mungu. Kwa kumbe una karama ndani yako ya uzima, ambayo ndani yako ukipeleka neno la Mungu mbele za watu, watu watapokea uzima. Ukiombea watu, watu watapona. Ukiwashuhudia watu, watu wataokoka. Ukiwaeleza watu habari njema za Kristo, watu watabarikiwa, watu watainuliwa, watu watabubujika, watu wataona ukuu na matendo ya Mungu kupitia wewe. Kwa unapoota kisima, maji safi, maji yanatiririka mazuri ya kisima, maji yamejaa kwenye kisima, basi anza kufahamu ya kwamba ni karama ya Mungu iletayo uzima ndani ya maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, pia kushare, kulike na kucomment. Mungu akubariki sana. Usikose vipindi vingine vijavyo kwa ajili ya kujifunza zaidi maarifa ya ndoto. Amen.